J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka. Ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa ni baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya MC Alger kutamatika pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, tukishuhudia Yanga akitupwa nje ya michuano ya CAF Champions League baada ya kuruhusu sare ambayo ilikuwa ni mbaya sana kwao. Yanga alikuwa na option moja tu, kushinda leo katika mchezo huo, kupata alama tatu ili kufuzu hatua ya robo fainali. MC Alger alikuwa ana advantage, yeye alikuwa anahitaji matokeo mawili, sare au kupata alama tatu, na ndicho kitu ambacho kimempeleka ni sare. Sasa wachambuzi wameandika mengi sana hapa. Niko na maoni ya George Ambangile, kile ambacho amekiona baada ya dakika 90 kutamatika pale Lupaso, nikimaanisha Benjamin William Mkapa. Ameandika haya yafuatayo, lakini kabla sija kusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. George Ambangile ameuchambua mchezo kwa mambo haya yafuatayo, akisema kwamba kwa mtazamo wa kimbinu na mahitaji ya kila timu, MC Alger ilikuwa timu bora uwanjani kwa mipango yao na mahitaji yao. Walihitaji sare na jinsi ya kupata waliamua. Moja, haina haja ya kukabia juu, waachie mabeki wawili wakati wa Yanga kiungo wao wa chini wakiwa na mpira, lakini wakose option ya kupasia ndani, yani wapasie pembeni zaidi. Hakikisha mita 25 za mwisho wachezaji wa Yanga hawapati muda na nafasi ya kupiga mara kwa mara. Huwezi kuizuia zote, lakini punguza. Walifanikiwa katika hilo. Jambo la tatu, box defending. Mipira ya cross inapaswa kuokolewa na itokea ndani ya penalty box. Iko kitu pia walifanikiwa. Punguza kasi ya mchezo ukiwa na umiliki wa mpira wenyewe. MC Alger baada ya hapo ni kama wakawaambia Yanga, haya sasa huu ndio mpango wetu, tufungeni kama mnaweza, na pia pigeni mbali kumfunga kipa wetu, kwa sababu hawakuwa na dhamira kuu ya kwenda kwa Yanga kutafuta goli. Yanga unaangalia mchezo na unajiuliza goli linatokea wapi? Leo wamecheza kwa intensity ya kiwango cha chini, umakini wa passing upo chini. Mbili, wachezaji wengi wanataka mpira mguuni badala ya kufanya runs. Tatu, fullbacks kwenye cross daraja la chini sana, wakipoteza mpira wanachelewa kuweka pressure kwenye mpira haraka, yani counter pressing, kiasi kwamba MC Alger wanapata fursa ya kutoka. Jambo la tano, halafu kuna ile ambalo ndio lilikuwa naona kubwa sana, wachezaji wa Yanga walikuwa wanacheza kana kwamba hawana ideas nini wanatakiwa kufanya wakiwa na mpira. Ni kama vile walikuwa wanasubiri uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kufanya jambo. Vitu vya kunoti ambavyo wameviona George Ambangile ni kwamba moja, MC Alger waliwa control Yanga maeneo ambayo walikuwa wameyachagua kuwa control. Mbili, fullbacks ni moja ya silaha nzuri kwenye ushambuliaji na eneo la Yanga fullbacks wake hawakuwa kwenye kiwango sahihi. Wale walinzi wanne wa MC Alger wanaonekana walijiandaa kabisa kwa aina hii ya mchezo. Nne, kiufupi ni Yanga leo wamepata kile ambacho wamestahili, yani kupata sare kulingana na performance yao ilivyokuwa. Tano, MC Alger wakiamua kukwaza wanakwaza kweli kweli. Ule utaratibu wao wa kujiangusha na kupoteza muda ulikuwa ni kitu ambacho kinakwaza sana. Full time Yanga 0 MC Alger 0. Mambo ambayo ameyachambua George Ambangile kupitia ukurasa wake wa Instagram akituandikia hayo. Wewe nini ambacho umekiona kwenye mchezo leo wa Young Africans dhidi ya MC Alger? Maoni yako niachie hapo chini. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo.
Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.